Glock 17. Namba zake za usajili ziko hapa, na uchunguzi wetu baada ya kuwahoji kwa kina, wamezipata vipi, imedhihirika kwamba kabla ya kujiingiza kwenye matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwa kuvizia watu wanaotoka benki, silaha hizi walizipora kwa watu ambao wanazimiliki kihalali, na kwa kutumia namba hizi tumekwisha tambua silaha hii ilimilikishwa kwa nani, na baadaye tumeziona taarifa kumbukumbu jinsi walivyoripoti taarifa hizo mwaka 2019 za kuporwa vitu zikiwemo bastola na imepatikana. Lakini vile vile silaha hii Browning ambayo imekutwa na risasi 3, lakini yenyewe ina uwezo wa kubeba risasi 8, nayo imetambulika mmiliki wake halali ni nani, na tumefuatilia mmiliki huyu miaka 3 ya nyuma alifanyiwa tukio. Tukio hilo ni pamoja na kuporwa silaha hii.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kutumia kikosi kazi maalum cha kuzuia vitendo vya ujambazi, vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha ndani ya operation maalum kati ya tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022 mpaka tarehe 20 kilikuwa kikifuatilia watu ambao wamedaiwa wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha kwa kuwafuata watu wanaotoka benki ya Kibada iliyopo Temeke, NMB Temeke, NMB Banana, CRDB Pugu Road, na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wakiwa na pikipiki aina ya Boxer ambayo ina namba za usajili namba MC 123 DAL, lakini pia wakakutwa na bastola mbili aina ya Browning na nyingine Glock 15, zote zikiwa na risasi tatu tatu. Watuhumiwa hawa ambao wamefahamika kwa majina ya Musa Abdul Rashid pamoja na Eric Joseph Mfuko maarufu kama Stubborn Boy, baada ya kuhojiwa kwa kina walikiri kuhusika na matukio ya kuwafuatilia watu ambao wanakuwa wametoka kwenye benki wakiwaangalia wakiwa na bahasha au mabegi, na wamekiri kwamba wakiwa wakiwaona jinsi wanavyoingia benki, wengine wakiwa na mabegi yakiwa hayana kitu, lakini yakirudi wakitoka benki yakiwa na kitu. Kwa kuangalia upana na uzito wake, wamekuwa wakiwafuatilia kwa nyuma na baadaye kufanikiwa kuwapora pesa ambazo wanakuwa wamezichukua. Watuhumiwa hawa ambao mmoja wao baada ya kuhojiwa kwa kina, Musa Abdul Rashid ambaye ni Makonde, mkazi wa Vikindu na Tuangoma, amekiri kwamba mwaka 2018 aliwahi kukamatwa kwa tuhuma za ujambazi, akapelekwa mahakamani.
Mashtaka yake yakafanyika na baadaye akafanikiwa kutoka mwaka 2020 kwa sababu mbalimbali za kisheria. Mahojiano ya kina yanaendelea, lakini pikipiki ambayo imekuwa ikitumika katika ujambazi katika maeneo ambayo nimeyataja, na miongoni mwa watu ambao wamewahi kuporwa ni watu wa kampuni ya SAS. Mhasibu wao alikuwa anatoka benki kuchukua pesa, wamekiri kumpora. Lakini yuko mtu ambaye wamekiri kumpora alikuwa akichukua pesa kutoka benki ya Kibada barabarani, wakampora. Wamekiri pia kumpora mtu aliyekuwa anachukua pesa kutoka NMB Banana akiwa anaelekea maeneo ya Kitunda, ana shule kule, walichukua milioni 5 yake. Wamekiri pia kumpora mama mmoja ambaye alikuwa anachukua pesa kutoka CRDB Temeke, akaja Pugu Road, akawa anaenda maeneo ya kiwanda cha Alaf. Lakini pia wamekiri kupora pesa kwa mtu ambaye alikuwa anatoka kwenye benki iliyo barabara ya kiwanja cha ndege, yani airport, wakamfuatilia kwa nyuma, wakawatishia kwa silaha na kuwapora. Watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo ili waweze kujibu tuhuma za kujihusisha na vitendo vya ujambazi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa onyo kwa wahalifu ambao pamoja na kukamatwa lakini wakafikishwa mahakamani na wengine wakapatikana na hatia, lakini wakatoka kwa rufaa au kwa sababu zingine za kisheria, halitasita kuendelea kuwafuatilia, na wakijihusisha na vitendo vya kihalifu, mifumo ya kisheria itatumika kuwakamata na kuwafikisha mahakamani kama kanuni zinavyoelekeza. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwaomba wananchi wema ambao wanachukia vitendo vya kihalifu waendelee kutupa taarifa kama ambavyo wamefanya, na jeshi linaahidi kutunza siri za watoa taarifa na tutashughulikia kwa haraka sana taarifa zao ili kutowapa fursa wahalifu. Kwa kadri yeye anavyofikiri, anayo haki ya kupata huduma ya kipolisi ya kumsindikiza. Pesa zile kama zinatoka point A kwenda point B au zinatoka point B kwenda point C, huduma hiyo ni moja ya huduma za bure za kiusalama ambazo zinatolewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo ni tabia tu ya binadamu kutokujali au uzembe, negligence and recklessness, uzembe na kutokujali. Mtu haamini umuhimu wa huduma hiyo, labda wakati mwingine mpaka anapokuwa amepata jambo. Lakini huduma hizi zipo, na wewe mwenyewe kama umekuwa ukishuhudia baadhi ya watu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.